Kwa nakushukuruni sana nyote, sambamba na kikosi kazi chetu, napenda nikushukuru sana. Lakini pia naomba nishukuru sana idara yetu ya maendeleo ya jamii, jinsia na watoto, kuanzia na mkurugenzi na timu yake yote ambayo imekuwa ikisimama imara na kidete katika kuona kwamba hili jambo tunakwenda nalo vizuri. Kwa kweli hongereni sana. Tuko hapa kwa ajili ya kupata mafunzo. Kwa hiyo tunashukuru Mungu tulipata bahati ya kukutana na wakuu wa mikoa, na kwa Pemba kama ilivyo, maanake tulikutana na Mheshimiwa Hadidi wa Kusini, lakini sambamba na Ummu Salama kwa upande wa Kaskazini na timu yake ya mkoa tuliweza kubahatika kukutana nayo, tukawaeleza lengo hasa la kwa nini tuko hapa. Maanake kama ambavyo mmeshaanza kuelezwa, ni katika kwenda kuona tunakwenda kuunda majukwaa ya kuwawezesha wanawake kiuchumi. Na hapa tukimsema mwanamke, maana kila mmoja anaguswa naye. Maana hata wazee wangu wanaume masheha, lakini na wengineo, maana sisi tunatokana naye na mwanamke. Maana bila mama tusingekuwa hapa. Mwenyezi Mungu ndo alivyoumba hivyo. Kwa hiyo maana bado tunaona kwamba kuna umuhimu mkubwa wa kuona mwanamke huyu tunamsimamia vizuri ili aweze kuwezeshwa kiuchumi. Haya ni maono mapana ya viongozi wetu wakuu wa nchi, Dr. Samia Suluhu Hassan na Dr. Hussein Mwinyi, katika kuona wanaendelea kumnyanyua mwanamke wa Tanzania, lakini kipekee kwetu sisi Zanzibar, kwa mwanamke wa Kizanzibari. Kwa hiyo wazee wangu, dada zangu, kaka zangu ambao tuko hapa na ndugu zangu, lengo hasa la kuona kwamba tuko hapa ni katika kuona na sisi basi tukishuka kule, kama ambavyo tumesema hapa, kesho tutakwenda kufanya chaguzi zetu, basi tunajua tunakwenda kufanya nini. Na lengo hasa kwenye huo uchaguzi, tuseme kuchagua watu tukasema kama tutimize akidi, hapana. Lengo ni nataka kuona tunasimamisha watu ambao wataweza kusaidiana na sisi katika kuwaongoza wanawake wenzetu, ili lile lengo la marais wetu la kuona tunamnyanyua mwanamke kiuchumi liweze kufikiwa. Kwa majukwaa haya sasa yamekuja katika kuona kwamba baada ya vile vikundi tulivyo navyo, twendeni sasa tuunde majukwaa ambayo yanawakutanisha wanawake wa eneo moja, tunasema ambao hawa wanazungumza lugha inayofanana. Maana tukisema ukianzia kwenye shehia, hawa watu wanaongea lugha inayofanana, maana wote wanaoka katika shehia moja. Lakini ukienda mpaka ngazi ya wilaya, si watu wanaotokea katika eneo moja hawa. Kwa hawa wanazungumza lugha ambayo bado inafanana. Majukwaa yetu haya yanatuwezesha kuwa pamoja, kuzidisha udugu wetu, lakini si udugu tu kama tuanze kukutana tukaanza kuzungumzia harusi na nini, hapana. Lakini katika kuona tunakutana na tunazungumzia fursa mbalimbali ambazo zitamwezesha mwanamke kusimama kiuchumi. Tukiwezeshwa na sisi tuweza kusimama. Wanasema ukipata nao shilingi, shilingi yako ile kasaidia katika kusomesha watoto, shilingi yako ile kasaidia katika kulipia pahala fulani. Kwa hiyo haya yote ili afanikiwe sasa, waheshimiwa marais wetu Dr. Mwinyi na Dr. Samia wametushushia agizo la kusema wizara ambayo inasimamia masuala ya jinsia iende ikasimamia katika kuunda majukwaa ya kuwawezesha wanawake kiuchumi. Marais wetu hawa wanakuwa na mambo mengi wanataka kuwafikisha kwa raia wake, kwa sababu wanaume kuna fursa nyingi wanapewa, lakini kwa wanawake hizi fursa imekuwa zinatawanyika, zinapokwenda hazifiki kwa walengwa ambao wanatakiwa. Kwa hiyo tukiwa na majukwaa yetu haya ya kutuwezesha wanawake kiuchumi, zile fursa zinapokuwa zinakuja, zinakuja kwa watu sahihi na eneo sahihi. Nyinyi masheha ndio wasimamizi wakuu na ndio walezi. Kazi yako ni katika kuona majukwaa haya yanasimama vizuri. Kufanikiwa kwa majukwaa haya, basi tunasema pia na wewe ni katika kuona kazi zako. Kwa hiyo naombeni sana kila mmoja wetu na waratibu wetu, tunakutegemeeni sana kwenye shehia zetu, si ndivyo? Kwa hiyo tukasimamieni katika kuona tunawapata viongozi walio bora, viongozi ambao watakuwa waadilifu na wenye sifa. Na hapa jamani, ni kuombeni katika shehia zetu tunajuana jamani, tusije tukasema kwamba namjua mwanangu anakaa huko, ukasema ndio nataka lazima agombea aingie yeye. Hapana, yeye mshawishi kule kwenye shehia yake aliko, na yeye agombee kule kule alipo, kwa sababu hizi nafasi zipo katika shehia zote. Kwa hiyo nikuombeni sana basi, kwa niaba ya wizara yetu ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia za Watoto, tushirikiane katika kuona lengo la viongozi wetu hawa linaweza kufanikiwa vizuri, na lengo lake ni katika kuona kama tunamsaidia mwanamke katika kunyanyuka kiuchumi. Kuna mikopo Mheshimiwa Rais ametoa, si Zanzibar Rais katoa mikopo haina riba. Ukikopa 500 narudisha 500 huambiwi lete 550, hapana. Una watoto nyumbani, una ndugu, una familia wanawake, tuwahamasishe na wao waone umuhimu wa kujiunga na majukwaa haya, wale ambao tayari wako ndani ya vikundi. Nikuombeni basi tukawahamasishe na hawa wajiunge ndani ya vikundi, kama vijasajiliwa tuvisaidie kupata usajili, ili vikundi hivi visimame na viwe na sifa ya kuwa katika majukwaa haya. Sasa naomba nitamke rasmi kwamba mafunzo yetu haya leo ya kujengeana uwezo, kueleshana kuhusiana na uundaji wa majukwaa yetu ndani ya wilaya hii ya Micheweni yamefunguliwa rasmi.
Niwaombe tu wananchi tuyaunde haya majukwaa kisha baadaye tuyasajili. Maanake fursa ya mwanzo ni kuunda na kusajili. Maana tumeambiwa baada ya mafunzo haya tutaunda, tutasajili, au yale kwamba wazishasajiliwa vitakupa kipaumbele. Kwa hiyo tulipe kipaumbele na sisi ili swala la usajili zaidi.
Jina langu naitwa Muhammad Omar Abdalla, ni sheha wa shehia ya Konde. Kwanza nishukuru sana kwa kupata fursa hii kushiriki katika haya mafunzo. Imani yangu ni kwamba mambo haya baada ya kutoka kwenye mafunzo nitakwenda kuyatoa kwa wenzangu ambao walikuwa hawapo hapa. Lengo kuu la kupata mafunzo haya ni kwamba ni kwenda kuwashajihisha wanawake ili wajiunge katika majukwaa yetu haya ambayo yatawawezesha wao kujiendeleza kiuchumi na nyanja mbalimbali ambazo zitawaletea maendeleo. Basi wajitokeze kwa wingi siku hiyo ambayo itatokea uchaguzi wa haya majukwaa, wasikae nyuma. Na hawa ambao watajitolea au watakaa kuwachagua hawa viongozi wenye majukwaa, basi wachague viongozi sahihi, wasichague tu viongozi ambao baadaye wanaweza wakawaletea shida mbele yake. Mimi niwaambie kwamba hii ni fursa kwao. Fursa ikitoka wasiiache, waitumie vizuri, kwa sababu fursa haiji mara mbili.
Jina langu naitwa Suria Sefuali, ni mratibu wa Shehia Tumbe Mashariki. Mie leo nimehudhuria hapa katika mafunzo ya majukwaa ya wanawake. Kwa hiyo katika hili kwanza, kwa niaba ya ratibu wa Shehia Micheweni, tutalisimamia kwa haki na dhati ili tutekeleze mpango mzima tulioandaliwa na Mheshimiwa Rais ili wanawake kujikomboa katika mazingira magumu. Tutavisimamia vikundi vilivyokuwa havijasajiliwa mpaka tufike kwa msajili, hivi navyo vipate usajili na viweze kujiunga katika majukwaa. Na wakitokewa na tatizo kwa upande wetu, basi tutashirikiana nao kwa hali na mali. Akiondoka Dr. Mwinyi na Mama Samia, hizi nafasi zitashikwa ni nani? Itakuwa ni watoto wetu waliotujengea uwezo, marais wetu walioko madarakani, tukawasomesha wakajiweza, wakapata nafasi. Kama mimi mratibu naambiwa waliokuwa hawajajiunga vikundi waje kwa haraka sana wajiunge, na tutashirikiana nao na tutawapokea na tutawasimamia mpaka wafikie lengo lao. Kuna sababu ya kama mie sijui pa kwenda, nitakwenda fanyaje? Sio, tutawasimamia na tutawaelekeza kwa kwenda kwa hali na mali mpaka tutafikia na wao kikundi chao kitasimama.